Basi ni muda wa kusikiliza neno la Mungu. Naomba ufungue Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6. Mathayo Mtakatifu sura yake ni ya 6. Sura yake ni ya 6. Na nitaongea kwa habari ya mambo manne ambayo Yesu anatarajia kwa mtu mmoja mmoja. Amena. Yesu kuna mambo anayatarajia kwa mtu mmoja mmoja. Pierre, Kiswahili iko? Asante. Amena. Nataka tuongee mambo manne. Kama utaandika, andike mambo manne ambayo Yesu anatarajia kutoka kwangu. Amena.
Amen.
Na mambo hayo ameyaweka vizuri moja baada ya lingine. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Basi acha tuombe. Baba yetu na Mungu wetu Yesu Kristo, asante kwa neno. Bariki kila mmoja wetu Bwana. Bariki neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Basi tumefika kwenye Mathayo sura ya 6. Aliyefika aseme.
Mstari wa kwanza
Hapo hivyo. Basi
tusome Mathayo sura ya 6 inasema, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Endelea, nikikwambia stop na stop.
Okay. Mbili nasema, basi wewe utoapo sadaka,
Rudia tena hapo mbili.
basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu.
Wanafiki wafanyavyo.
Tatu nasema, amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Nne inasema, sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako
Aonaye sirini
aonaye sirini
atakujazi.
atakujazi.
Amen. Ishia hapo. Amena.
Amen.
Nimesema kama utaandika leo uandike hivi: mambo manne ambayo Yesu anatarajia kutoka kwa mtu mmoja mmoja, ama kutoka kwako na kwangu na kwa kila mtu. Amena.
Amen.
Tunapookoka hatuishii tu kusema Yesu Kristo ni Bwana. Amena.
Amen.
Tunapokubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana, sio ndo mwisho wa wokovu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ni sawasawa na mtu anayeenda kwenye nchi mpya. Amena.
Amen.
Kwa mfano tumetoka makambini tumekuja hapa. Before tukuje kuna kitu inaitwa orientation. Si ni kweli? Orientation wanakuonesha vitu ambavyo unatakana kufanya huko na vitu ambavyo hautakani kufanya. Amena.
Amen.
Orientation wanatuambia ukifanya hiki ni sahihi, ukifanya hichi ni dhambi. Amena.
Amen.
Basi sasa tunapokuja katika wokovu, tunaposema tunaokoka Yesu Kristo ni Bwana, kuna mambo manne Yesu anayatarajia kutoka kwetu.
Na hili jambo ni la mtu mmoja mmoja. Amena.
Amen.
Jambo la kwanza, rudilia mstari wa pili.
Mstari wa pili unasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako.
Amena. Ruka mstari wa tatu ukuje usome mahali wanaandika bali wewe utoapo sadaka.
Niingie watatu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Niendelee.
Ndio.
Bali wewe utoapo sadaka hata.
Ishia hapo. Amena.
Amen.
Kitu cha kwanza, Mungu tunapookoka anatarajia tutoe sadaka. Amena.
Amen.
Kwa hiyo kama utaandika kitu cha kwanza, uandike kitu cha kwanza ni kumtolea Bwana sadaka. Amena. Sio mimi, huyu ni Yesu anaongea. Amena.
Amen.
Kwa wale wanaoelewa lugha, kuna mahali ukisikia unajua hapa ni pendekezo. Ni kweli?
Ndio.
Kuna mahali ukisikia unasema hapa ni shuti. Kuna mahali ukisikia unasema hapa ni maagizo. Amena.
Amen.
Amen.
Ama hapa ni matarajio. Kwa lugha hii sio pendekezo. Amena.
Amen.
Amen.
Lugha hizi ambazo Yesu anatumia hapa sio lugha za kupendekeza. Ingekuwa ni kupendekeza, angesema kama mtatoa, anakupea option. Si ni kweli?
Ndio.
Ndio.
Angesema kama mtatoa, ama kama angesema mjisikiapo kutoa, unajua hapa ni pendekezo ama ni option. Anakupea option ndio nini Kiswahili? Anakupea kuchagua, aidha ufanye ama usifanye. Lakini yeye ametoa jibu direct. Basi wewe utoapo, anategemea tufanye nini? Tuwe tunajibiana.
Anatarajia tutoe.
Anatarajia tutoe.
Tutoe.
Amena.
Amen.
Amen.
Lakini pia katika kutoa anatoa maelezo namna gani tusitoe. Tumishi amesoma hapo. Anasema angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu kusudi mtazamwe nao. Amena.
Amen.
Amen.
Kwa maana mkifanya kama hayo hampati zawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Zawabu ni reward, gift, baraka. Amena.
Amen.
Amen.
Anasema msitoe kwa staili hii. Tukitoa ili tutazamwe na watu, hata ukitununulia spika 10, ikiwa kama nia ni tuone wewe ndo mtoaji mzuri, of course tutaona, lakini kwa Mungu anasema unatafuta sifa.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Sio mimi nimesema, anasema yeye mwenyewe. Angalieni msifanye wema wenu ili mtazamwe na watu. Amena.
Amen.
Kwenye makanisa siku hizi mtu akinunua spika na mchungaji asiposema namshukuru fulana kwa kununua, anasikia vibaya. Anaona kama mchango wake haujajulikana vizuri.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatuagiza tusitoe kwa staili hii. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu ili mtazamwe na watu. Amen.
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 Usimnunulie kitu ili popote atakapokwenda aseme, ukiona ninavaa nguo hii ni fulani alininunulia. Yesu anasema ndio, watu wataona, lakini kwangu hakuna zawadi yoyote unapata. Sikiliza jinsi anavyosema. Anasema hivi, ule mstari wa 4.
Lile pale mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 4. Wa 4 unasema, sadaka yako iwe kwa siri,
Sadaka yako iwe kwa siri,
na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
na Baba yako aonaye sirini atakubariki. Amena.
Amen.
Kwa hiyo Mungu kwanza anatarajia tutoe. Lakini tutoe namna gani? Tutoe katika siri. Amena.
Amen.
Amen.
Usitake watu wajue aliyenunua Biblia hii ni mtu fulani. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu hapa anadili na nia iliyo ndani ya mioyo yetu. Anadili na nia. Tunapotoa sadaka kwa nia nzuri, Mungu anakuwa hana tatizo. Lakini tunapotoa sadaka ili tutazamwe na watu, ili tukubaliwe na watu, ili watu watuogope. Amen.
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 Kanisa siku hizi ukiwa mtoaji mzuri, hata mchungaji anashindwa kukemea dhambi. Sababu anajua akikukemea basi ndo msaada unaisha. Amen.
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 Lakini Yesu anasema, jamani, mnapotoa sadaka hizi, hata mkono wako wa kushoto usijue umetoa nini. Mkono wako wa kulia usijue umetoa nini. Lakini acha Baba aonaye sirini aone yeye. Amen.
Amen.
Mungu anajua umetoa. Amen.
Amen.
Ambia mwenzako naelewa jamani, ama tuko na spidi. Umeelewa?
Unaelewa?
Inaeleweka hiyo?
Ndiyo.
Kwa hiyo kipengele cha kwanza ambacho Yesu anatarajia kwangu na kwako na kwa kila mtu ni kufanya nini?
Kutoa sadaka.
Kutoa sadaka.
Toa sadaka.
Amena.
Amen.
Amen.
Ugumu unakuja pale, maana tumekuwa na wachungaji wengi wajanja. Sadaka imekuwa inawanufaisha wao. Sadaka haifanyi kazi ya kanisa. Kunakuwa watu fulani ambao wanafaidika na ile sadaka. Sasa watu wakijua hivyo wanashindwa kutoa, sababu wanaona sadaka haifanyi kazi ya kanisa, inafanya mapenzi yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunapotoa sadaka pia, hata sisi ambao tunachunga sadaka, tuhakikishe sadaka inafanya kazi ya Mungu. Amena.
Amen.
Hapo ndo Mungu anakubali sadaka. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amena.
Amen.
Jamani, tunaelewana?
Ndiyo.
Kipengele cha kwanza ni kutoa sadaka. Lugha inayotumika hapa ni lugha ya matarajio. Kwa Kiingereza ni expectation language. Amena.
Amen.
Anasema basi wewe utoapo sadaka, manake nini? Anatarajia tufanye nini?
Kutoa.
Anatarajia tufanye nini?
Tutoe.
Tutoe. Kwa hiyo mimi na wewe tusipotoa sadaka inakuwaje? Tunaishi chini ya kiwango anachotaka Yesu tuishi. Amena.
Amen.
Ujisikie hapo ulipo. Kama wewe si mtoaji wa sadaka, unaishi chini ya kiwango cha Yesu. Amen.
Amen.
Utasema sina. Kwenye Biblia kuna rekodiwa habari ya mama mjane. Wangapi wamewahi kusoma story hiyo? Yule aliyetoa senti moja. Tumepasoma?
Ndiyo.
Yesu hataki kujua umetoa pesa ngapi. Anataka kujua umetoa kwa moyo wako. Amen.
Amen.
Una dola moja ndiyo, umeitoa kwa moyo wako. Una dola 10,000 ndiyo, umeitoa kwa moyo wako. Amena.
Amen.
Kwa hiyo kuna level ama kuna kiwango cha Ukristo Tunapofika Yesu anatarajia tufanye 1, 2, 3, 4, 5. Amen.
Amina.
Hebu nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 10, anza mstari ule wa pili na mstari wa 4. Mnajua sisi ni walimu, kwa hiyo mnanikumbusha muda. Mwalimu yeyote anatamani kuongeza ili uelewe vizuri. Kumbe ndo muda unaenda.
Sura ya 10 mstari wa 4 unasema, akamtazama sana akaogopa.
Anza mstari wa pili.
Wa pili.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa pili mpaka 4.
Wa pili unasema, mtu
Ndio. Mtu mtaua,
mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
mchaji wa Mungu, ndio, ndio, Ndio,
3 nasema, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio, Kornelio.
waziwazi, ya mchana, ndio, Kornelio.
4 Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Kuna nini Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Amena.
Amen.
Tunakutana na tukio la kwanza. Kornelio halielewa formula hii. Biblia inasema malaika wa Bwana alimtokea Kornelio akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika kwa Bwana, nazo zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen. Amen.
Tuko pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona hapa Kornelio mchaji wa Mungu. Mchaji wa Mungu manake anayemwogopa Mungu, anayetembea katika njia za Mungu. Malaika anamwambia sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Amena.
Amen.
Huyu ni Kornelio. Kwa hiyo kila Mkristo Yesu anatarajia kutoka kwetu kutoa. Amena.
Amen.
Na hii si ile ya kuambiwa ambiwa, jamani tutoe, jamani kutoa itasaidia kanisa hivi. Ni vizuri kuambiwa, lakini kama Mkristo Yesu anatarajia kwako ujue kutoa ni jukumu lako. Amena.
Amen.
Sababu ya muda labda hatutasoma maandiko haya. Naomba tusome tu andiko hili moja. Enda Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 25. 25 hapana, mstari wa 35.
20:25
20:35.
35 inasema, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivyo imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema ya Bwana
Ndiyo. Maneno ya nani?
Ya Bwana Yesu.
Yesu,
Maneno ya nani?
Ya Bwana Yesu.
ya Bwana Yesu,
Aya, malizia huo mstari.
ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Asante sana. Maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Si ni kweli?
Ndio.
Maneno ya Bwana Yesu mwenyewe.
Anasema hivi, ni heri ya kufanya nini
Kutoa.
kuliko kupokea. Kwa hiyo katika mfumo wa Yesu, anayebarikiwa ni yule anayetoa. Amena.
Amen.
Yesu anataka tutoe, ni mfumo wake yeye. Amena.
Amen.
Lakini zaidi ya yote uelewe nia ya kutoa ni nini? Ni ili Baba yako aonaye sirini akujaze. Amena.
Amen.
Inaeleweka hiyo?
Ndio.
Jamani, inaeleweka?
Ndio.
Hii nitakwambia uandike Mathayo 25 ukianza mstari ule wa 32, hapana, mstari wa 34. Kuna habari ya pale Yesu anatoa habari ya mfalme. Anasema atawaambia walio kwenye mkono wake wa kulia, njooni huku nyinyi mliobarikiwa na Bwana. Amena.
Amen.
Mathayo 25:34 mpaka 40. Tusisome sababu ya muda, lakini uandike. Amena.
Amen.
Nataka tutoke leo tuelewe majukumu yetu sisi wenyewe binafsi. Amena.
Amen.
Ni jukumu kwa mujibu wa Yesu, ni jukumu la kila mtu kutoa. Amena.
Amen.
Uwe na $1, uwe na $2, uwe na sensi, utoe. Mungu anapenda hivyo. Amena.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapoona utoi anashangaa, huyu mtu ananielewa ama anielewi? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Hebu tusonge mbele kidogo.
Amen.
Soma mstari ule wa 5. Kumbuka kitabu chetu ni cha Mathayo sura ya 6. Wale ambao wanasoma Kiingereza muwe mnatufuata tu pole pole sababu ya muda.
Mstari wa 5.
Msalipo.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali ali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Amena.
Amen.
Endelea.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Hadi 6. Basi wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini
Atakujazi.
atakujazi. Kiswahili hichi. 7 inasema, nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao udhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. 8 nasema, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla nyinyi
Hamjamuomba.
hamjamuomba.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Andika kitu cha pili ambacho Yesu anatarajia kutoka kwa kila Mkristo ni nini? Ni nini?
Maombi.
Maombi. Amena.
Amen.
Yesu anatarajia kutoka kwa kila Mkristo kuomba. Amena.
Amen.
Amen.
Jamani, tunaelewana?
Ndio.
Amen.
Huyu ni Yesu Iko anapewa wanafunzi wake maelekezo. Amena.
Amen.
Ni Yesu mwenyewe akiwa mlimani na wanafunzi wake anawapea maelekezo. Basi wewe utoapo tena msalipo. Ni Yesu anatoa maelezo, anatoa maelekezo. Amena.
Amen.
Lugha ya namna hii ni lugha ya matarajio. Anatarajia tutakuja tuombe. Amena.
Amen.
Kama ingekuwa ni lugha ya kuchagua, angesema basi mtakapo kuomba, mkijisikia kuomba. Hajaandika hivyo. Amena.
Amen.
Amen.
Anasema tena msalipo. Nini manake? Yesu anatarajia tuombe.
Tuombe.
Amena.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tusipoomba tunaishi chini ya kiwango cha matarajio ya Yesu. Amena.
Amen.
Amen.
Kuna vitu havitakuja vitokee mpaka tuombe. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Chochote ambacho Yesu anasema tufanye, tusipofanya tunaishi chini ya kiwango. Amena.
Amen.
Amen.
Inaeleweka?
Ndio.
Ndio.
Sasa shetani anajua kanuni hizi zote. Shetani anajua Mkristo ni lazima akitaka kuwa vizuri na Yesu atoe, aombe. Vyote hivi anafunga yeye. Hasa sababu ya kukosa ufahamu huu, sisi tunafikiri ni kawaida. Sio kawaida. Amena.
Amen.
Amen.
Sio kawaida. Muda ukituruhusu utaona mahali Yesu anasema hivi: kesheni mkiomba, msije mkaingia nini?
Majaribuni.
Majaribuni. Kwa hiyo tusipoomba moja kwa moja tunaachia shetani mlango wa kutujaribu. Anajaribu ndoa yako, anajaribu watoto wako, anajaribu uchumi wako. Na wewe usipoelewa unafikiri una mkosi, hauna mkosi. Kuna kanuni ya Ukristo ambayo hauifanyi wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Hii maombi ni ya mtu mmoja mmoja. Sikia jinsi iko nasema maneno haya. Tena usalipo. Hii ni singular. Si ni kweli?
Ndio.
Hii ni mtu mmoja mmoja. Kama angekuwa anamaanisha angesema tena msalipo, yani nyie wote. Amen.
Amen.
Anasema uingie wewe mwenyewe, uingie huko. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kama nina spidi mnaniambia. Amena.
Amen.
Yesu anatarajia mimi na wewe, kila mtu aliye na ufahamu aombe. Anatarajia hivyo. Kwa hiyo inapotokea hatuombi, tunamwachia Yesu, tunamwachia shetani mlango. Amena.
Amen.
Akasema tena, na nyinyi mnapoomba msiwe kama wanafiki. Kumbe kuna kuomba ingine ya unafiki. Amena.
Amen.
Mnafiki maana yake nini? Hypocrite. Amena.
Amen.
And when you pray, don't be like an hypocrite. Tunapoomba tusiwe kama wanafiki. Mnafiki anaomba ili atazamwe. Amena.
Amen.
Hii si maombi ya kanisani tunaongea. Tunaongea maombi ya mtu mmoja mmoja. Amena.
Amen.
Wanaomba kwa sauti kubwa, wanaomba wakipayuka payuka, Kupayuka ni swala la kuweka maneno mengi. Amena.
Amen.
Tunapoomba maneno mengi na tuishi sawasawa na Yesu, anatuita sisi wanafiki. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo tunapokuwa katika swala la kuomba, kwanza anapenda tusiombe kama wanafiki. Tusiombe ili watu watusifu. Tusiombe ili tuonekane we are champion in prayer. Tusiombe ili watu watuseme prayer warrior. Uombe sababu ni jukumu lako kuomba, na uombe katika siri. Amena.
Amen.
Ikimaanisha sio lazima uende kwenye mlima, hata chumba chako inaweza kuwa madhabahu ya kuomba.
Amen.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaelewana jamani?
Ndio.
Hata nyumba yako inaweza kuwa madhabahu, an altar of prayer. Amen.
Amen.
Shuka kwenye kitanda, piga magoti, omba. Amen.
Amen.
Mimi nimewahi kufanya kazi ya removal, house removal. Tulikuwa tunahamisha watu wa India, watu wa Asia. Hawa wajamaa wanajua sana kwa habari ya madhabahu. Kama kuna kitu anakuambia ukinyanyue ukiwa makini, ni madhabahu yao. Ona kilicho ndani ya madhabahu ni mchongo wa ng'ombe, ni tembo, ni ule mtu anakaa hivi. Wanakuambia please brother, unyanyue hii kitu vizuri. Anaelewa nguvu ya hiyo madhabahu yake. Amena.
Amen.
Hiyo ni kanuni ya kila ufalme. Kila ufalme ukiutumikia vizuri unakulipa. Ulize waabudu shetani, watakwambia. Zemo anatoa sacrifice, zemo shetani anampromote. Si ni kweli?
Ndio.
Hizo ni kanuni za ufalme. Zemo anaomba, zemo wanampromote. Hata kule kuna machifu kule kwao. Ambao mnasikiliza mashuhuda. Wanakuambia kuna wale ambao walimuona shetani na wengine hawajawahi kumuona. Rank zinapishana. Amena.
Amen.
Na kwa Mungu pia ni hivyo hivyo. Kwa Mungu pia ni hivyo hivyo. Anayeomba na asiyeomba, Ukristo uko tofauti. Amena.
Amen.
Uko tofauti. Uliza wamama wa maombi watakwambia hivi vitu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwanza tulipokuwa tunakomaa sisi, maombi ndio ilikuwa emergency. Mtu ameshindana huko analetwa kwenye chumba cha maombi. Si ni kweli wa mama?
Ndio.
Ni kweli eh? Lakini sasa hivi akishindana hapa tutatafutana. Sababu hatuna maombi. Hatuna nini? Maombi. Maombi inafungua. Maombi inakufanya uendelee kumtegemea Mungu. Maombi inaamua utaishije na Mungu. How to conduct yourself before God. Amen.
Amen.
Tunaelewana?
Ndio.
Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Kwa hiyo number 2 ambacho Yesu anatarajia kwetu ni nini?
Maombi.
Maombi. Sio ile ya kukumbushwa. Hii ya Saturday tunapashana moto. Hii ambayo tunatangaza ni kupashana moto. Jamani tuombe. Jamani tuombe. Sababu wale ambao hawajafika huko waanze kujivuta polepole wafike huko. Amena.
Amen.
Mwisho wa siku tunakuacha, unaanza kujitegemea. Unapigiwa simu, ulikuwa wapi? Nilikuwa naomba. So, yeah. Chuma hichi. Amen.
Amen.
Yaani hauambiwi na mtu kuomba. Inafika level unajisikia Roho Mungu anakuambia go and pray. Enda uombe. Na mtu atakuja nyumbani yako na atarudi, you are just praying. Amen.
Amen.
Hivyo ndio Yesu anapenda. Tunaelewana jamani?
Ndiyo.
Tunapoomba tunaendelea kumtegemea Yesu. Sijui kama kuna mtu anaweza kuomba na akaendelea kuishi kwenye dhambi. Anaombea nini? Mbona anajisumbua huyo?
Ni kujisumbua.
Sikujisumbua hiyo. Sababu kama mimi ninaomba, ni lazima nitakaa vizuri na Yesu ili nijibiwe.
Ndiyo.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Unaomba unavuta bangi. Unaombea nini? Unaomba unalewa, unaombea nini? Unaomba una wivu, unaomba una chuki. Lakini mtu muombaji utamjua. Maisha yake yanabadilika. Mfumo wa kuishi kwake kunabadilika, sababu kuna kitu anatarajia kitoke huko. Hawezi kujichafua hapa. Siwezi nikakaa masaa mawili niko hivi ninaomba, kisha wewe uniambie nitaishi maisha ya upumbavu. Siwezi. Ni kweli eh?
Ndiyo.
Sinaeleweka hiyo?
Naeleweka.
Siwezi. Kama kuna exercise kubwa katika Ukristo ni swala la kuomba. Kama kuna jambo ngumu katika Ukristo ni kuomba. Uliza hao wamama, kwani wanafunga vitambaa kila wakati? Maombi inamlazimu afanye hivyo. Hawezi kuishi hovyo, sababu anajua nikiishi hovyo na huku ninaomba ninajisumbua bure. Nitapata magonjwa ya magoti bure na nisijibiwe, siwezi. Anaamua kuishi anavyotaka Yesu. Ndio nguvu ya maombi. Amen.
Amen.
Biblia inasema Yesu alipokuwa pale Getsemani anaomba, wangapi ambao kusoma hapo? Mavazi yake yalifanya nini? Yalifanya nini? Yalibadilika. Sababu Yesu hana haja ya kubadilika moyo, anabadilika moyo wa nini? Yesu ni Mungu tayari.
Ndiyo.
Kwa kitakachobadilika ndani yake ni mavazi tu, sababu ni vitu vya kawaida hivi. Amena.
Amen.
Kwa hiyo ukiona mtu anasema ni muombaji na hajabadilika moyo, huyo mtu sio muombaji, ni mwigizaji. Maana kuna waigizaji wengi, ni comedian. Amen.
Amen.
Mtu muombaji ananukia. Amen.
Amen.
Ukiwa wewe ni mtu wa mambo ya kiroho, unapenda kuomba sana, unapenda kufunga sana, ni rahisi kumjua mwenzako ambaye anaombaga sana. Wangapi ambao kufika kwenye hatua hiyo? Ni kweli eh?
Ndiyo.
Ukiwa wewe ni muombaji mzuri, ukimuona mtu unasema huyu mtu ni muombaji, hata kama hajaomba, ni kama perfume. Amen.
Amen.
Ukiwa na tabia ya kujiperfume sana, nguo zako zinanuka perfume hata kama hujajipulizia. Ni kweli eh?
Ndiyo.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Sababu ile perfume imeshazoea mwili, imeshazoea ile nguo, hata ukifua wanasema hii ni perfume ya mtu fulani, hii ni perfume ya mtu fulani. Hivyo ndo maombi inakuaga. Sasa hivi vitu Yesu anatarajia tuvifanye. Unapoona tunatangaza tu Tuombe Saturday, tuombe Saturday. Tunataka kila mtu akuje afike hapa aelewe hivi vitu. Kuomba sio kukumbushwa. Kuomba ni jukumu langu. Is my duty, is my responsibility to pray. Amen.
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 Jamani, tunaelewana?
Ndio.
Maombi ni maamuzi. Amen.
Amen.
Maombi ni maamuzi. Sio kila wakati mtu anajisikia kuomba. Haipo. Haipo. Lakini unaamua. Mafu, mafu. Hapa kuomba ndo kuomba. Kuna mtu anaweza ingia kwa kuomba, akili yako inakuletea picha ya kila kitu ulichokifanya siku nzima. Ulienda kusoko, unaanza kuona soko na uko naomba. Wangapi hivi vitu? Nafikiri vinafikiaga kila mtu. Si ni kweli?
Kila mtu.
Ukiomba utakuta unaanza kumbuka vile mlikuwa kanisani. Unakumbuka mtu mlikuwa mnaongea naye. Inakuletea mawazo mengi. Lakini wewe kaza. Endelea kuomba. Mawazo hayo yanafikaga mwisho. Nasema huyu mtu anijali. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mwe mnaniambia muda, nimesema sisi walimu tuna matatizo.
Amen.
Inabakia tumalize.
4 minutes. Ni miniti 3.
Ifike saa ngapi?
Asi.
Jesus. Mnanipea zingine dakika ngapi?
5.
10. Ni 20.
Ndio tatizo.
Muda wa hapa ni kutoka ni saa ngapi?
Ah, 30. 12.
12:30.
Tuendelee tumalize 20.
Amen. Hatutasoma maandiko mengine basi. Lakini kifupi, Yesu anataka tuombe. Amen.
Amen.
Aidha kwenye kundi ama mwenyewe uombe. Amen.
Amen.
Tufanye nini?
Tuombe.
Tunapoomba tuingie katika siri. Ukifunga mlango wako tayari umeshakuwa kwenye siri. Omba. Amen.
Amen.
Omba pole pole. Usitake kuomba kwa lugha na una karama kuomba kwa lugha, unaigiza. Omba huko. Amen.
Amen.
Omba. Omba. Majibu yatatokea. Amen.
Amen.
Kuna majibu yatatokea kirahisi na majibu mengine yatachelewa, lakini mwisho wa siku yatakuja tu. Amen.
Amen.
Tumishi, songa mbele kidogo. Nimebakiza madakika kidogo sana.
Namba ngapi?
Mbona nimekula muda hivi? Nimeshaongea sana. Eh? Jamani, naomba mniwie radhi. Basi tuendelee kidogo. Naomba unisomee mstari wa 12.
Hiyo namba 6.
Hapo ndio kwenye somo letu lipo. Uishie mstari wa 15.
12 nasema, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu.
Rudi, ruka mstari wa 14 kwa muda, kwa kuokoa muda.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nanyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe nanyi makosa yenu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Andika hivi. Kitu cha tatu, Ambacho, asante sana, ambacho Yesu anatarajia kutoka kwako na kwangu ni nini?
Msamaha.
Msamaha.
Msamaha. Amena.
Amen.
Na anatoa sababu ya kusamehe. Mstari wa 15 unatoa sababu ya wewe usamehe. Soma ile mstari wa 15.
15 inasema, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatowasamehe ninyi makosa yenu.
Sasa wewe endelea kuomba na hujasamea mtu. Sio kujichosha hii.
Kujichosha.
Sio kujichosha hii.
Ni kujichosha.
Yesu anatarajia vitu hivi tuvijue. Amena.
Amen.
Ndio maana nilipokuwa nasoma kitabu cha Methali nilifika mahali kunanifurahisha sana. Inasema hivi, ufahamu ni chemchemi ya uzima kwa yule ambaye anayo. Amena.
Amen.
Ufahamu ni understanding, knowledge. Katika Ukristo Yesu anatarajia nini? Kwenda kanisani tu sasa. Kuna zaidi ya kwenda kanisani. Amena.
Amen.
Kuna zaidi ya kuja kanisani. Na baadhi ya hivyo vitu ni kusamea. Amena.
Amen.
Amen.
Ni kusamea. Hata sadaka haipati kibali kama haujasamea.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Tunaelewana jamani?
Ndiyo.
Ndio.
Yesu anasema hivi, utoapo sadaka yako na unakumbuka kuna mtu una shida naye, kwanza uiache sadaka. Amena.
Amen.
Amen.
Usikuje kurudiana ukainunua mahembe, uiache kwanza. Amena.
Amen.
Amen.
Uende ufiksi kule, utengeneze kule, kisha ukuje utoe sadaka. Amena.
Amen.
Kwa hiyo kipengele cha tatu anachotarajia Yesu kutoka kwangu, kutoka kwako, kutoka kwako ni nini?
Watu wenye kusamehe.
Nimewahi kufundisha mahali nikasema hivi, tunaposamea ni kwa faida yetu. Haoni kama ni kwa faida yako hii?
Ni kwa faida yetu, ndio.
Eh? When we forgive is for our own benefit. Amen.
Amen.
Mimi siwezi kumsamea sababu amenikosea. Yesu anasema, ona huyu haelewi. Haelewi anachokifanya. Haelewi. Sasa kama hajakukosea utamsameaje? Eh?
Mpaka kukosee ili msamehe.
Unajua kuna watu wengine wanaongea mambo ya ajabu. Siwezi kumsamea sababu ni yeye amenikosea. Sasa utamsameaje kama sio yeye amekosea? Tumishi Januari, mimi sina shida na wewe. Unanisamea ya nini? Eh? Si mpaka niwe na wewe na shida.
Ndiyo.
Sasa unashangaa mtu anasema I can't forgive him. Unashangaa sana. Huyu anatarajia asamehe aje mpaka mtu amekukosea?
Amekukosea.
Amekosea.
Ukiwa kama wewe unatarajia msamaha kwa Mungu, ni lazima uishi maisha ya kusamehe. Amen.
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 Kuna watu ambao kukoseana kwao ndo furaha yao, vinafurahi, vinashangilia, nimemkosea, amenungunika. Sikiliza mwana wa Mungu, nataka nikwambie leo, tunaposamea sisi ni kwa faida yetu wenyewe. Amen.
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 Tunaelewana?
Ndiyo.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo swala la kusamea linatuhusu sisi ambao tumekosewa. Tusamehe ili Mungu atusamehe. Una mtu hujaongea naye mwenyewe, unajua kwenye moyo wako mwaka unatarajia nini? Na unakuja kanisani, tumuite Yesu atatenda kwa wengine, si kwako. Amena.
Amen.
Amen.
Kuna demai yako mmekoseana for ages. Kuna ndugu yako mmekoseana for ages. Unakuja unasema tumuite Yesu atatenda. Ndiyo, Yesu atatenda, lakini si kwako. Wewe unasaidia wengine tu. Amena.
Amen.
Amen.
Tunaposema tumuite Yesu atatenda, na atende na kwako, atende na kwangu. Inafanyika tunapokuwa na moyo wa kusamea. Amena.
Amen.
Amen.
Nafikiri hapo tumeelewana.
Ndio.
Acha nisonge haraka maana nimepewa dakika chache. Ninabakiza ngapi?
Tuendelee tu.
Yeah, mtumishi alikuwa amesema 20, lakini kama wale ndugu wataingia umalize na 15 kwa sababu tupate muda wa vyombo.
Dada. Dada.
Asante sana.
Kama wataingia, lakini kama wataingia sawa. Unaweza kaendelea.
Haya. Kwa hiyo ikifika na 15 mnaniambia niache. Ama imeshafika?
Bado.
Imefika?
Bado.
Haya. 16.
16 nasema tena mfungapo
Sikilizeni lugha zinazoandika hapa.
msiwe kama wanafiki wenye uso wa
Kunjamana.
kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
Ujiumbua. Amena. Endelea.
Amini, amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ili na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Chwani. Unawe uso. Amena. Hicho ndio kipengele chetu cha mwisho.
Amen.
Namba 4 ni nini?
Kufunga.
Wafungaji.
Huo ndo Ukristo. Amena.
Amen.
Ukristo unaenda hivyo. Ukristo sio kuja kanisani ukafikiri ndo mwisho wake. Ukristo sio kusema Bwana Yesu asifiwe ukafikiri ndo mwisho wake. Kufunga ni sehemu ya Ukristo. Na maandiko haya yako yanaongea kwa mtu mmoja mmoja, bali wewe, yaani wewe mmoja, mimi mmoja, si ndio?
Amen.
Sio bali nyinyi ati nitafungia mkundi la watu. Unafunga wewe. Labda kanisa itangaze mfungo ndio tunafunga sote. Amena. Na hiyo kwa Mungu anaiona kama ni mtu mmoja, wamekutana pamoja, wamekubaliana.
Amen.
Amena.
Amen.
Sio kama ambao tunaona siku hizi kwenye mitandao, mtu anakuambia niko kwenye mfungo siku yangu ya 5. What is this? Hamuvionagi kwenye mitandao? Vipo vingi. Niko kwenye mfungo wa siku 21. Umekubaliana na nani? Hiyo sio siri tena. Mimi sikujui, haunijui, nimeshajua vya kwako. Unafunga kama mnafiki. Kuna dini zingine wakifunga mpaka vitu vinapanda bei. Haelewi anafungia nini. Biashara ndio vinachangamka wanapofunga. Wakati Yesu anakuambia uingie sirini, yeye anaiweka wazi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo kama utaandika Andike kitu cha nne ambacho Yesu anatarajia kutoka kwangu ni kufunga. Na maandiko ndio haya tunayasoma. Amen.
Amen.
Tuwe wafungaji. Na tunapofunga tusiweke huruma. Tunakaa kama wanafiki wanakunjamana sura. Jamani, mbona wewe uchangamke? Najua niko kwenye mfungo siku ya tatu, alikwambia ufunge ni nani? Sasa mbona wewe unatembea tembea kama mnyonge? Mbona midomo inakauka? Sasa unajua bwana, mfungo huu bwana unanitesa bwana. Kama ulijua utakutesa, ulifungia nini? Amena.
Amen.
Hao wenzetu kimuuliza nakwambia swaumu bwana, swaumu bwana. Amena.
Amen.
Kwa hiyo anajiweka huruma ili aonekane na watu amefunga. Lakini Yesu anasema tunapofunga tujipake mafuta. Vaa smart. Amena.
Amen.
Maana anataka kuona moyo unayofunga, sio uchafu utakuja unukie watu bure. Amen.
Amen.
Tuwe wafungaji, ndo kipengele cha mwisho. Na Mungu wa mbinguni atubariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.